Wajumbe wa kamati kuu wamependekeza kwa halmashauri kuu ya taifa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ndiye anayefaa kuchukua nafasi hiyo. Kimsingi, pendekezo hili sio tu limezingatia hayo, bali pendekezo hili pia linazingatia uwezo, upeo mkubwa alionao Mama Samia Suluhu Hassan katika masuala mbalimbali ya uongozi kitaifa na kimataifa, pamoja na siasa ya chama chetu. Haya ameyadhihirisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa vitendo kwa muda wote aliokuwa kiongozi mwandamizi ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa Bunge la Katiba mwaka 2014 na kipindi chake cha miaka 5 akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile ameonyesha ukomavu, uwezo, uweledi na umahiri mkubwa sana katika kipindi hiki cha usimamizi na mara baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan ni muumini wa kweli kweli wa mapinduzi, muungano na amani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na duniani kwa ujumla. Ni mlezi wa demokrasia na mpenda maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Aidha, kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM inaamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu sahihi anayeweza kuvaa viatu vilivyoachwa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5.
Kweli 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 Samia. Kweli kweli kweli. CCM oye! Mapinduzi!